Kwanza namshukuru Mheshimiwa Waziri wa Maji, Mheshimiwa Jumaa Aweso kwa kuwa na ubunifu na kuja na wazo hili zuri la kuwa na Maji Cup. Michezo imezungumzwa kwa kiasi kikubwa sana umuhimu wake na faida zake kwa mtu mmoja mmoja, lakini kwa jamii, lakini kwa taifa. Sasa kipekee leo kwenye hii Maji Cup, Maji Cup inafuatana na ujumbe ambao kimsingi ni ujumbe muhimu sana kwa sisi watumia maji, kwa sababu idadi ya watu inaongezeka, shughuli za kibinadamu zinaongezeka, ujenzi, kilimo na mambo mengine, na vyote vinahitaji maji. Kwa hiyo ni lazima kuwa na mikakati mizuri ili hii rasilimali maji tuitumie sisi na vizazi vinavyokuja viweze kuifaidi pia. Kwa hiyo kwanza wanazungumzia utunzaji wa vyanzo vya maji, kitu ambacho ni muhimu sana. Vyanzo vya maji vinatakiwa kutunzwa, na mimi nimeshuhuda, mimi kama mkuu wa wilaya kwenye wilaya ninaiongoza, wilaya ya Babati, tuna mikakati mizuri sana ya kutunza vyanzo vya maji ili tuvitumie sasa hivi na baadaye. Lakini ujumbe mwingine unazungumzia kutokuharibu na kutunza miundombinu, kwa sababu maji yanapotoka kwenye vyanzo vya maji kokote yanakopelekwa, lakini hasa yanakokwenda kwa ajili ya matumizi sasa ya binadamu, yanasafirishwa kwenye miundombinu ambayo kimsingi miundombinu hiyo tafiti zinaonyesha ni gharama kubwa sana. Serikali inawekeza kiasi kubwa sana cha pesa kwa ajili ya miundombinu ya maji. Sasa huko ubinafsi wakati fulani au upuziaji wa mambo au hujuma, watu wanaharibu miundombinu ya maji. Kwa hiyo ujumbe huu unatukumbusha wajibu wetu wa kizalendo wa kutunza miundombinu ya maji, na ni kazi endelevu. Nitoa wito kwa wenzangu na wote wanaonisikia, kila mmoja kwa eneo lake amiliki miundombinu ya maji, kwa sababu fedha zinazokwenda kufanya kazi kule ni fedha zao, ni kodi zao ambazo Mheshimiwa Rais kwa upendo mkubwa amezirudisha kwao ili wapate huduma ya maji.
Mashindano haya yapo nchi nzima, ni mashindano ambayo tuna kanda 20 na sasa hivi tumeshaenda kanda takribani zimekaribia 10, ambapo katika hii ligi ya maji dhumuni kubwa ni kusambaza ujumbe na kutoa elimu kwa umma kupitia michezo, elimu inayohusu kupambana na tatizo la upotevu wa maji na elimu ambayo inahusiana na kutunza vyanzo vya maji. Sasa ligi hii baada ya hapa tutakwenda Morogoro, ambapo Morogoro ndipo tutakapofanya fainali. Zitakwenda timu 24. Tuna timu 20 zitakazofuzu, lakini timu 4 ambazo zitaenda kama best losers. Pia tutakwenda na timu za jamii, timu ambazo zinatoka kwenye jamii zetu. Kwa mfano hapa kulikuwa na timu ya jamii moja ambayo haijatoka kwenye mamlaka za maji, na kila kanda tunapata timu moja ya jamii ambayo itaenda kushiriki. Kwa hiyo na zenyewe zitakuwa timu zisizopungua 20.
Naitwa Khalifa Ismail Ibrahim, ni kocha mkuu wa DUWASA, mamlaka ya maji Dodoma, ambao kimsingi tuko katika ligi ya kanda, tuko hapa katika kituo cha Babati, ambapo kimsingi tunashukuru Mungu tumecheza michezo yote yote ya ligi mitatu na tumefanikiwa kupata pointi 7. Tumeshinda mchezo wa kwanza goli 2-1 dhidi ya Bawasa, lakini pia tumewafunga hao watu wa hapa Babati Fitness kama timu ya jamii goli 3. Lakini pia leo tumecheza na Arusha, tumeweza kupata pointi 1. Wameshindwa kutufunga, tumeshindwa kuwafunga, lakini inatokana na uchovu pia ya kucheza mechi mfululizo, kwa sababu tumecheza mechi 2 mfululizo jana, leo. Kwa hiyo kimsingi mechi ilikuwa nzuri, lakini nataka niwaambie tu kwamba sisi gari limeshawaka. Tukutane Morogoro kwenye fainali, na Bukoba pia niseme hawapo hapa, lakini kimsingi ubingwa safari hii hawana, kwa sababu nakwenda kuchukua mwenyewe mapema sana katika mji wa Morogoro pale mji kasoro bahari.
Kwa majina naitwa Sebastian Onlat, ni kiongozi au ni kocha wa timu ya Bawasa, lakini pia ni technical manager wa Bawasa. Sisi tunashukuru sana kwa mashindano haya kuletwa Babati kikanda, na tumefurahi katika mji wetu. Kimsingi mwaka jana hatukushiriki kutokana na shughuli kuwa nyingi, lakini mwaka huu tumepewa nafasi na tunashukuru tumepata nafasi pia ya kwenda Morogoro kwa kuwa washindi watatu. Kwa hiyo tunafurahi na tutaendelea kujipanga zaidi. Lakini mashindano haya kama mlivyoona waandishi wa habari kwamba yameleta msisimko mkubwa kwa wanababati. Muda ukuwa wa kutosha, lakini tunashukuru watu wameitikia na wageni wamefurahi kutoka miji kama ya Dodoma, Arusha kuungana na wanababati. Kwa tumefurahi kwa ujumla kwamba na sisi tumeonekana mamlaka ya maji tupo na tunaweza kufanya vitu hivi. Tunaahidi kwamba Mwakani kama tukipata nafasi kama hii tutafanya vizuri zaidi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.